Wengi wamekuwa wakiingia kwenye madeni mabaya na yanayowatesa bila kujua kwa kina, na hilo limekuwa kikwazo kikubwa kufikia uhuru wa kifedha. Hatua kubwa hapa ni kujua makosa umekuwa unayafanya wapi na namna gani ya kurekebisha ili kuweza kuondoka kabisa kwenye madeni. Sasa karibu tujifunze kuhusu madeni, namna ya kuondoka kwenye madeni na kuepuka kuingia kwenye madeni makubwa. Madeni ni utumwa. Hii ni kauli inayoudhi na inayoumiza ambayo wengi hawapendi kuisikia. Lakini kama ulivyo ukweli wowote ule unaumiza, lakini kuukataa kamwe hakuubadilishi ukweli huo. Madeni ni utumwa kwa sababu unapokuwa na madeni unakosa uhuru wa kutumia fedha yako. Ukishakuwa na deni, ina maana kipato chochote unachopata kinakwenda kulipa deni. Hivyo huwezi kukitumia kama unavyotaka wewe. Na ndio tafsiri ya utumwa inapotokea. Pia madeni ni utumwa kwa sababu anayekudai anakuwa na usimamizi mkubwa juu yako. Ni kama vile unamfanyia kazi mtu anayekudai, kwa sababu usipomlipa anayo njia ya kukutishia au kukudhalilisha kwa kushindwa kufanya hivyo. Kwa mfano, kama umeweka nyumba au gari yako dhamana ya mkopo, basi dhamana hiyo inakuwa kitu cha kukunyanyasa wewe mpaka pale utakapolipa deni hilo. Kwa sababu utakaposhindwa kulipa mkopo, unapoteza kile ulichoweka kama dhamana. Madeni ni utumwa kwa sababu unapokuwa unawafanyia kazi wengine, hasa inapokuja kwenye madeni mabaya, umekopa 100,000 lakini unapaswa kulipa 100,000 na riba juu. Hii riba ndiyo njia ya kuwafanyia kazi wale ambao wamekukopesha fedha. Madeni ni utumwa kwa sababu unaadhibiwa kwa kukopa. Najua kama upo kwenye madeni utajiambia lakini mikopo imekusaidia. Ila ukikaa chini na kupiga mahesabu ya riba unazolipa au unazolipia kwenye mikopo, utaona namna gani unaadhibiwa. Na yote hiyo inatokana na kukosa nidhamu kwenye fedha. Hivyo kila unapofikiria madeni, pata picha moja kwenye akili yako. Huu ni utumwa wa kujitakia, ambapo wewe mkopaji unatumikishwa na yule aliyekukopesha. Sasa tuangalie madeni mazuri na madeni mabaya. Aina ya kwanza ni madeni mazuri. Haya ni madeni ambayo yanakuwezesha wewe kupiga hatua kwenye maisha. Ni madeni ambayo yanakuongezea wewe kipato na kukufikisha kwenye uhuru wa kifedha. Madeni haya ni yale ambayo unayachukua kwa ajili ya kuzalisha zaidi, yanatengeneza faida na unaweza kuyarudisha na ukabaki na faida wewe. Kwenye madeni haya mkopo unachukua wewe, ila mkopo huo wanalipia watu wengine, hulipi wewe moja kwa moja. Hivyo unaepuka kuwa mtumwa wa mkopo huo. Aina hii ya madeni ipo kwa watu wachache sana, wale watu ambao wanaendesha biashara zenye faida tayari, na hivyo wanachukua mkopo rahisi ambao wameshapiga mahesabu yake na kujua mpaka wanalipa mkopo basi wanakuwa wamebakiwa na faida wao. Nirudie, ni wachache sana wapo katika kundi hili la mikopo. Wengine wengi hata kama wanachukua mkopo wa kibiashara wamekuwa wanalipa kiasi kikubwa zaidi kuliko faida wanayotengeneza. Na aina ya pili ya mkopo ni madeni mabaya. Haya ndiyo madeni ambayo 99% ya watu wanayo. Ni madeni mabaya kwa sababu mtu anaishia kulipa fedha nyingi kuliko ambazo ametumia. Unakopa na unaishia kurudisha mkopo mkubwa zaidi. Haya ni madeni ambayo unakopa na kulipa wewe mwenyewe kutokana na kipato chako, na hakuna namna yoyote unazalisha kile unachokopa ili kupata faida. Aina ya madeni haya ni madeni yoyote unayoyafanya kwa kutumia mshahara wako kama mfanyakazi au kwa kutumia mali yako nyingine yenye thamani. Mikopo kwa ajili ya kupata chakula, kulipa ada, kulipa kodi za nyumba, kununua mavazi, kufanya sherehe, yote haya ni madeni mabaya. Kuchukua mkopo kwa ajili ya kununua gari ya kutembelea au kujenga nyumba ya kuishi ambayo ipo nje ya uwezo wako kwa wakati huo ni mkopo mbaya. Najua hapo kwenye mkopo wa nyumba unaweza usielewe kwa sababu huenda umeaminishwa kwamba nyumba itakuwa ni yako, basi mkopo huo ni mzuri. Lakini kama ukipiga mahesabu na gharama zikawa zipo nje ya uwezo wako kwa kipindi hicho, basi huo ni mkopo mbaya. Kama makato ambayo unakatwa kwa ajili ya mkopo wa nyumba ni zaidi ya mara mbili ya kodi unayoweza kulipa kama pango, na mkopo huo ni zaidi ya miaka 10, basi huo ni mkopo mbaya sana kwako. Pamoja na ubaya wa mikopo hii, bado watu wengi hawaoni wala hawasikii. Hebu niambie, umekopa shilingi 100,000 kwa ajili ya chakula, unarudisha shilingi 110,000. Ile 10,000 inatoka wapi? Mfukoni kwako, sio?
Kwa hiyo unakopa 100,000, unapata chakula au unanunua nguo, alafu unakuja kulipa ile 100,000 na 10,000 juu. Yaani ni sawa na anayekukopesha anakwambia, wewe si unataka nguo na huna fedha? Sawa. Nakupa fedha ukanunue nguo, lakini nitakuadhibu kwa shilingi 10,000. Na wewe unamwambia hakuna shida, nipe tu. Ni jambo la kushangaza, lakini ndio maisha na watu wanavyoishi kila siku. Eneo hili la madeni limekuwa linawatesa wengi sana. Na nimejifunza mengi sana hapa kwa sababu siku za nyuma niliwahi kufanya biashara ya kuwakopesha watu kwa muda mfupi. Wateja wazuri wa biashara hii ni waajiriwa ambao wana kipato cha uhakika kila mwezi. Watu hao wanakopa kwa sababu hata ambazo hazipaswi mtu akope. Unakuta mtu anakopa kwa sababu ana harusi, au anakopa ili alipie watoto ada ya shule, au anakopa ili alipe kodi. Ni jambo linaloumiza wengi sana, kwa sababu wanarudisha mkopo huo na riba wakati hakuna chochote wanachozalisha. Wengine wamekuwa wakichukua mkopo kwa sababu wameambiwa wanakopesheka. Hii ni kauli ambayo imewaingiza wengi kwenye matatizo. Kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba benki au taasisi za kifedha inapokuambia kwamba unakopesheka, hawamaanishi mkopo utakuwa mzuri kwako, bali wanachomaanisha ni kwamba mkopo wanaokupa wana uhakika wa kuurudisha. Hivyo eneo la madeni kama tayari umeshaingia ni eneo la kufanyia kazi haraka na uondoke.